Wakati umefika sasa. Tanzania tupo vizuri sana kwenye kuzalisha raw materials na malighafi hizi ambazo tunazizalisha, iwe ni miti, iwe ni pamba na malighafi zingine. Tumesema sasa lazima twende kwenye Tanzania ya viwanda. Kama ni pamba tutengeneze nguo tusafirishe, kama ni miti tutengeneze bidhaa ambazo ni engineered wood product. Bidhaa hizi ambazo ni engineered wood product kwa kweli zina faida nyingi sana. Kwanza katika kiwanda vijana wanapata ajira. Lakini unaposafirisha pia tunapata fedha za kigeni kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai, milango iko wazi. Lazima tuanzishe viwanda. Iwe ni kiwanda kidogo ruksa, iwe ni kiwanda cha kati ruksa, iwe ni viwanda vikubwa ruksa. Na ndio maana hivi sasa tumezuia kusafirisha magogo, kwa sababu tunasema badili ya kusafirisha magogo, haya magogo tuyaprocess, tutengeneze kama ni viti, kama ni meza, kama ni bidhaa mbalimbali, na zile bidhaa sasa ndipo tusafirishe. Na Tanzania tumewekwa mahali pazuri sana kijiografia. Tuna bandari yetu ya uhakika kabisa kiasi kwamba mizigo inaweza ikafika mahali popote. Lakini tuna nchi nyingi ambazo zinatuzunguka kimsingi ambazo hazina port, bandari, hazina bahari. Kwa hiyo Tanzania tuko mahali ambapo ni strategically tunaweza tukazalisha bidhaa na unapeleka nchi jirani, unapeleka nchi jirani. Kwa hiyo tuna manufaa makubwa sana. Kwa hiyo wakati umefika tuhakikishe kwamba tutengeneze bidhaa ndani humu humu, tulete mashine nzuri, tuboreshe vifaa vyetu. Tunavyo hata viwanda hapa nchini vinatengeneza mashine. Wenzetu wa SIDO wanatoa mashine za kuchakata shughuli mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Na tuhakikishe kwamba tunatengeneza engineered wood product, na baadaye engineered wood product ndio zinatoka tunapoenda kwenye supermarket za nchi za nje, watu wanaweka kwenye mitandao made in Tanzania.
Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Umeniuliza kwamba tunawahamasisha vipi vijana. Lengo la Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuweza kuwa na utalii sustainable, kwamba marika yote ya Watanzania wapate fursa za kushuhudia mazao mbalimbali ya utalii. Kwa mfano, kuna maporomoko ya maji na kuna mazao mbalimbali ya utalii ambayo yako katika hifadhi za taifa na yako katika misitu inayoendeshwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa mfano, hivi karibuni kulikuwa na mashindano ya pikipiki, mashindano ya magari, lakini kuna utalii wa nyuki na kuna utalii wa kutembelea misitu kushuhudia namna bora ambayo unaweza ukaenda ukapumzika katika hifadhi hizi. Kwa hiyo vijana, natoa wito wajitolee, waende katika maeneo haya. Lakini pia kuna fursa mbalimbali ziko katika mnyororo wa thamani. Sio lazima uwe mtalii, sio lazima wewe uwe tour guide. Una uwezo wa kuanzisha tamasha fulani likafanyika katika msitu. Kwa mfano, walioko Dar es Salaam huwa wanashuhudia tamasha moja inaitwa Bata Msituni. Yaani katika msitu wa Pugu kuna tamasha kubwa la muziki ambalo linafanyika pale, vijana wanakesha pale, wanakuwa na carnival fulani katika ule msitu. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana walioko Njombe, misitu mikubwa hii tulionayo, sio lazima uwe mkulima wa miti. Una uwezo wa kuandaa tamasha, unaweza wa kuandaa activity ikawavutia watu wakaenda kuburudika pale kwa kushuhudia mazao haya ya utalii na wakalipa pesa ukapata kipato chako. Kama ambavyo tunasema, kauli yetu sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba tumerithishwa nasi tuna wajibu wa kuwarithisha. Kwa hiyo tuitunze misitu hii, kwani ndiyo enabler kubwa ya sustainability ya utalii katika nchi hii.
Ndio. Kwa majina naitwa Victor Ruvinga, mkazi wa Njombe. Watu wa Njombe wamefaidika na misitu kwa sababu ni sehemu kubwa, uchumi wao unategemea misitu. Sasa hivi ndio watu wameanza kusogea kwenye mazao mengine, lakini uchumi wa Njombe na matajiri wa Njombe walio wengi wanatokana na misitu, misitu ya mbao. Watu wana maduka yao ya kuuza mbao huko mjini kwenye mikoa mbalimbali, na hapa Njombe watu wana misitu yao waliopanda, inawasaidia kiuchumi na ni sehemu kubwa ya chanzo cha mapato.
Sawa.
Sasa hivi tunaona kasi kubwa ya ukataji wa ile miti ambayo wazee wa zamani walipanda, vijana wananufaika na wanakuwa matajiri. Lakini je, urejeshwaji wa ile misitu na wao isaidie vizazi vijavyo, hali ipoje? Na ushauri wako ni nini?
Vijana walikuwa hapa katikati wamehama, wakawa wanavuna misitu waliopandiwa na wazazi wao, lakini baada ya kugundua kwamba ni chanzo cha mapato, wote wamerudi sasa hivi wanapanda miti. Kwa hiyo watu wanakata miti, wanapanda miti, kiasi kwamba maeneo mengi ukipita Njombe utakuta kuna misitu mingi ya watu binafsi.
Kwa namna gani misitu imeweza kubadili maisha yako binafsi?
Binafsi misitu imenisaidia kama saa hizi.
Kwa sisi watu wa Njombe, misitu ina faida kubwa sana. Misitu hii ambayo ilipandwa toka enzi za babu zetu imewasaidia hata wananchi wa sasa kwa sababu wamekuza uchumi wao kupitia misitu hiyo. Watu wanafanya biashara kubwa sana ya mbao hapa Njombe kutokana na misitu ambayo ilishapandwa toka zamani. Hiyo ni faida kubwa sana ambayo imewanufaisha watu, wamepata utajiri kupitia biashara hiyo ya mbao. Ndio.
Wito wako sasa kwa watu kuhakikisha kwamba wanatunza misitu ni nini? Unawashauri nini?
Na wengine wanaendelea kupanda ili wengine waje wanufaike baadaye.
Okay. Wito wangu kwa wananchi waendelee kupanda misitu ili na vizazi vijavyo waweze kunufaika kama wao walivyonufaika kutokana na misitu ya babu zao na bibi zao huko nyuma.
Kutokana na misitu?
Tumenufaika na misitu kupitia namba moja, tunawatika miti sisi wenyewe, na misitu mingine ya asili inatuletea dawa za asili ambazo tumeisaga wale wagonjwa wa tambazi. Tunaitumia hii miti mizizi kwa ajili ya tambazi, wenye vidonda vya tumbo inasaidia. Kwa hiyo miti hiyo hiyo tumepasua mbao, tumetengeneza meza, viti, vitanda, tumenufaika navyo. Miti hiyo hiyo kwenye misitu tumetengeneza vikapu kutumia misitu. Vikapu ambavyo tunavyo tunauza kama vikundi hivi kupitia misitu, wameenda wameng'oa ile mizizi ile, wanaitengeneza vikapu tulivyo navyo.